Now let's head to Busia, where services at the Busia Water and Sewage Services Company have been disrupted as employees together with contractors who offer their services to the company demonstrated going a step farther to close the gate to the BUWASCO offices. The protesters are up in arms over non-payment of monies owed to the company by the county government amounting to 13 million shillings. The workers, led by Stanley Juma, barricaded the entrance to the offices, insisting that they will not come back to work until the county government pays their arrears.
Tukiweza kushughulikia mishahara, watu hapo wana nguvu ya kufanya kazi sana na wanafanya kazi by the way. Jambo la pili, mambo ya stima. Maji yetu main ambayo inatoka pale sio River Suo ni ya kupump. So most of the time tuna pump wiki moja, wiki ya pili tumekatiwa stima.
Hii miezi 12 tumevumilia, hatujapata pay, lakini tunasema hii kitu ni yetu, hatuwezi toroka. Lakini ukiona tumefika tumebeba mabango, tunasema ya kwamba sasa tumechoka, kweli tumechoka.
Busia County kama haiwezi jisimamia, ni vizuri kusema kwamba tumelemewa, tunahitaji usaidizi, kushinda kunyamaza na hali watu wanahangaika.
We are setting up, we have come up with a board. Previously, the company has run for 2 years without a board. We have a new board, which is just came in at the end of October. We are recruiting the senior management, which is the MD and the technical manager and the financial manager, so that we bring the company to a proper operation.